Leo ninayo furaha kubwa sana kwa sababu yale ambayo watu wamekuwa wakiongea kwenye Facebook, kwenye sijui WhatsApp, sijui nini na nini na nini. So tunayo majibu kwa sababu watu wengi walikuwa wakiongea kuhusu James ya Nguvu amekopi na kupesti wimbo wa Madilu System. Lakini kazi yetu sisi kama Masifa Entertainment tumeweza kuongea na James ya Nguvu na ameweza kutueleza. Ningekuomba wewe ambao unatusikiliza hapo uweze kukamata nafasi kusikiliza yale ambayo James ameongea kuhusu wale ambao wanasema au yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao kusema yeye amekopi wimbo wa Madilu System. So twende tumsikilize James ya Nguvu, na kama haujasikia wimbo wa Naonda, please ningekuomba uende kuangalia, andika James ya Nguvu, utakwenda kuona wimbo wa Naonda, ndio unakuja wa kwanza. Uende kuangalia huo wimbo, kisha uende uangalie wimbo wa Madilu System, utaona kama kuna utofauti au wewe mwenyewe dondosha comment yako hapo yale ambayo utakwenda kukutana nayo kule. So please tuende kumsikilia James ya Nguvu anasema nini. Sawa ndugu James, mimi nimekupigia kwa sababu ya nataka niulize kwanza, ongera kwanza kwa nani, kwa kufunga ndoa.
Asante sana baba.
Tunakupatia ongera, lakini kama nimekupigia ni kwa sababu ya sijui kama umeona kwenye Facebook. Mimi nimeona kwenye Facebook watu wengi wanasema kama kuna wimbo wako wa Naonda, kuna sehemu ile unaimba Naonda Naonda, so wanasema kwamba umekopi na kupesti ya Madilu System. Sijui wewe unasema aje kuhusu hilo.
Okay, unajua mambo ya uimbaji na changamoto nyingi sana, na sisi ambao tunamtumikia Mungu ndio changamoto zetu hizo, hatupaswi kuzikataa.
Ndio. Ndio.
Lakini kulingana na hayo yanayopitikana, nafikiri huo sio wimbo wa kwanza.
Ndio.
Hiyo ni kawaida, kwa sababu kila mtu anatafutaga reason yake. Yeah. Unajua katika muziki, mimi nimesomea muziki hapa kidogo nusu, ila sikusomea sana, siko mjuzi sana, lakini kuna nusu nayojua, sio eti ni itikadi, lakini kuna nusu nayojua mimi kama mimi kulingana na shule nilienda kuisomea.
Ndio. Ndio.
Katika muziki kuna tofauti wa kukopi na kupesti. Unakopi kilichoimbiwa, ukakopi kilichochezwa, hiyo ndio kukopi.
Ndio.
Sasa katika muziki kuna melodi na kuna kuwaga na maneno. Yeah. Katika ule wangu muziki wa Naonda, nafikiri hiyo sehemu moja ndio watu wanaochukua kile kitikio kile, lakini kama wakiangalia huku mwanzo mpaka mwisho utaona afya ndani ya.
Ndio. Ndio.
Kwanza utakuta Kibembe na Lingala ni lugha ambazo haziambatani.
Ndio.
Maneno ya kule na maneno nayoimba mimi iko tofauti sana.
Ndio.
Yeah. Lakini melodi sitakataa, melodi ni ile kabisa, lakini maneno ya wimbo sio ile.
Ndio.
Na tena unajua Wakongomani, kwa sababu mimi ni Mkongomani, mimi sitaki kujiweka Mtanzania, ni Mkongomani kabisa halisi.
Vizuri sana.
Wakongomani tuko hivi, haupaswi kuchukua melodi ya mtu wakati bado yuko hai. Sijui kama uko unanielewa.
Nakuelewa ndugu, nakuelewa kabisa vizuri sana nakupata.
Yeah. Haupaswi kuchukua melodi ya mtu yeyote kipindi bado yuko hai. Hiyo katika miziki haikuwaji, na ndio maana unaona kule Kongo hizo za nyimbo tunaimba yawe yawe, hizi ni nyimbo ziliimbagwa watu zamani, sisi tuko tunazirudilia tu. Sijui kama uko na Sasa hiyo melodi mimi kukua ukweli kabisa, kwa sababu Biblia inatuambia hiyo ukweli inamfanyaga mtu kuwa huru.
Naelewa.
Kiukweli kabisa ile melodi ya pale, ile ya kitikio, kikweli nilichukuaga melodi, lakini sio eti nimepesti, kwa sababu ningekopi na kupesti ingekuwa maneno ni yale yale, wimbo ni ule ule, mwanzo mpaka mwisho wimbo ni ule ule.
Ndio.
Lakini nilichukua ile sehemu moja, ni melodi niliyochukuaga ile sehemu moja, kwa sababu Ule wimbo ni wimbo niliupendaga sana zamani sana sana.
Ndio.
Ya kipindi kile cha ujinga tu tunafanya miziki miziki, ni wimbo ambao na mimi nilikuwa na uperform hata nikienda kwenye maconcert naenda kuperform.
Mm.
Ni wimbo ambao nilikuwa na uimba.
Mm.
Sasa siku copy na kupaste hapana, ila nilifananisha melodi kwa sababu ningekopi na kupaste ingekuwa ni maneno yale yale na wimbo ungekuwa ni ule ule.
Ndio.
Sijui kama nitakuwa nimekuridhisha kwa majibu yangu.
Mm. Mimi kwa ukweli na mimi naelewa, lakini sijui watu wanakusikiliza ndo wenye watatuambia, kwa sababu unajua mimi kweli sijawahi kuisikia ule wimbo, ndo ya mara kwanza nimekuta kwenye Facebook naona watu wanasema James ya Nguvu amekopi na kupaste. Nikausikiliza nikasema no, mimi nitajaribu kufuatilia, lakini kwa gisi umeeleza hapo mimi nimeelewa. So tuseme haujakopi wimbo, lakini melody ni kama umechukua kidogo, umechukua na kusema sema, kwa sababu kazi ya mziki hauta ni ile kazi ni ya zamani na vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi.
Alifunga.
Ndio. Tunashukuru sana ndugu James ya Nguvu, na mimi najaribu kufanya hivi kwa sababu ya kuelewesha watu. Nafikiri kupitia haya ambayo machache ambayo umeyasema hapa, watu wataelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Watu wanasema kwa sababu umekopi, kumbe wewe haujakopi wimbo, umechukua melody. Ni kama waimbaji wengine ambavyo wanavyo.